Toka kwenye hali ya kujiona mdhaifu na mnyonge. Adui akitaka kukushambulia anakupiga kwanza huku, ujione wewe hufai, ujione ustahili. Shetani akitaka kukuhamishia wewe mwelekeo, imagine anakupiga na matukio. Shetani anajua dogo, anajua anakwenda, ila ili nimsimfikishe na mpige matukio. Unapigwa tukio, unahamisha focus. Ulikuwa unaenda huku, ghafla unashangaa unaelekea huku. Shetani anasema safi, nimekupata. Shetani mwenyewe anajua hivi una mamlaka ya kumzuia, anajua, ila lazima atest. Je, wewe unajua kwamba mamlaka unayo? Ndio kama hivi sasa, una biashara unataka kufanya, una mambo unataka kufanya, katikati ya kutaka kufanya hayo mambo linaibuka jambo, akili inahamia kule, unasahau hili. Shetani anasema angekuwa anajua ni nani, asinge focus na jambo huko, angefocus na safari yake. Ndio Biblia inasema mwenye moyo wa kusitasita Bwana ana furaha naye. Na anasema kwenye Waebrania asitegemee kupata chochote kutoka kwa Mungu. Unaweza ukashangaa unaishi maisha yako vizuri tu, unapanga mipango ya kufanikiwa, afu ghafla unashangaa mtoto anaumwa au mke wako anaumwa, unahamisha focus ya malengo uliyokuwa nayo unapeleka kwa mtoto au kwa mke. So adui anataka afanikiwe hapa, kutoka kwenye focus, kutoka kwa mtoto uje kwenye malengo, uje kwa mtoto, uje kwa mama, uje kwa mke. Una focus na ugonjwa, unamwacha mtoto, unaacha malengo yako huko. Kumbe hata ugonjwa wenyewe, hata ulie huwezi kubadilisha chochote. Imagine mimi naumwa na unanipenda kweli kweli, unaanza kulia, Mungu wangu we, jamani prophet anaumwa. Inabadilisha nini? Na wewe unasema hivi, prophet anaumwa, Mungu akutie nguvu, sisi tutaenda kazi ya Mungu. Eti ibada haziendelee kwa nini? Prophet anaumwa. Kwa hiyo tumeona tukamsalia pale hospitalini. Nyinyi ni wewe. Ibada inafanyika wapi? Mimi niacheni kule nipambane ya kwangu. Na ukishakuwa mtu wa Mungu au ukishakuwa mtu mwenye mamlaka, tegemea kuona mavitu yakikujia magumu. Mungu akitaka kukutengeneza hakupitishi njia softi. Ili liweke huko akilini. Narudia tena. Mungu akitaka kukutengeneza, tegemea kupita kwenye rough road, lami wache wengine. Rough road ndio sehemu yako. Mungu anataka watu imara wenye uwezo wa kupambana na vitu fulani fulani. Haiwezekani mimi niumwe na nimeokoka. Haya, hiyo mamlaka ya uponyaji unaitumia kwa nani? Ianzie kwako katika jina la Yesu. Udhaifu toka ndani yangu. Alikuwa anafundisha mtumishi Mungu mmoja akasema, mnaniona mimi ni mpole hapa kwa sababu sijaumwa. Acha niumwe, utashangaa huo simba unaoibuka huko ndani. Utashangaa tu kuna nguvu ya ajabu inaibuka huko ndani. Napambana kila vita inakuja mbele yangu kwa sababu tayari kuna kitu kimeibuka. So usitegemee kwamba eti kwa sababu umeokoka mambo yawe shwari. Saa ngapi utatumia mamlaka ulionayo? Njoo na shuhuda. Kuna wakati mmoja nilibanwa sehemu fulani. Nikaona hapa ndio mwisho. Nilimuita baba. Baba akanisikia akanitoa hapa. Mtu anasema, kumbe na mtumishi ulikuwa hapa. Mwingine mimi nilikuwa na tamaa. Kuna mtumishi wa Mungu alikuwa anamheshimu kweli kweli. Siku moja nikashangaa naona eti anasema nimeteseka kwenye spirit of lust, roho ya tamaa, spirit of immoralities, mambo ya ngono hizi, uzinzi na uasherati. Sema for 1 year. Alafu bado alikuwa anahubiri. Can you imagine? Inakutia moyo hata wewe kwamba jamaa anahubiri injili lakini akipita sketi nzuri nzuri mbele yake, ana focus na sketi. Lakini akija kwenye mic huko, Bwana ameshatuokoa, tuna ujasiri wa kushinda dhambi. Lakini akiwa peke yake anajua. Nilisikiza mara 7 mfululizo mfululizo. Mara 7 mzee, nilichukua nikasema mara ya kwanza, nikasema hapana, sijamuelewa mtumishi. Mara nyingine sijamuelewa mtumishi, nikaacha. Nikafanya mambo yangu, nikarudi nikamsasa. Mara ya 7 ndo nikaamua kusema ngoja kwanza niweke vitu pembeni, niingie kwenye kiprayer fulani. Miaka ya nyuma kidogo. Mwaka jana. Imagine jamaa anahubiri, dunia nzima inamsikiliza, anaongea, anasema hivi, pamoja na kuwa nahubiri hapa, lakini kuna kipindi nilipa gharama ya kutoka kwenye roho ya kwenye utawala wa tamaa kwa mwaka mzima. Tena anaenda mbali zaidi, anasema hivi, nafunga siku 20, siku 21 siku ya kumaliza mfungo, ya 21 nafuturia sex. Can you imagine that? Yaani eti amejinyima siku 21 kwenye maombi. Siku 21 ile amemaliza amekula. Siku hajapinduka. Aliyekuwa anamsumbuaga miaka mingi kamwambia, hey Mike, I'm available today. Kipiga mahesabu akasema, huyu dada amenisumbua kiasi hiki sikumpata. Leo kakubali. Umetoka kwenye kufunga ngapi? Anaziweka pembeni, anaenda kutimiza jambo lake. Sio jinsi inavyoumiza? Lakini kwa ambaye anapitia hiyo hali ni dawa. Anajipa matumaini kwamba na mimi Mungu atanitoa siku moja. Lakini jamaa hakuacha kufocus na safari yake. Shetani anachokifanya, anataka ukishaanguka ubaki hapo hapo. Mimi siwezi kusimama tena. Mimi ndo nimeanguka, sina haki ya kuhubiri na injili. Brother, hatubakiki hapo. Unasimama, Unaangalia mbele, unasonga. Hapa penyewe tuko tunaongea hapa, kuna mwamba ashajiona yeye hawezi kufaa, akipiga picha akiwa peke yake anayofanya, ana bilini tu injili yenyewe wazee, sisi wengine bado Bwana hajatuita. Umeitwa brother, acha utani. Hivyo hivyo na hiyo hali yako umeitwa, unajichelewesha tu. Eti mbona niangalie usoni kama ananijua? Haya ni wewe, usijidharau. Pamoja na yote unayopitia, usijidharau. Niko nikwambia hivi.